Bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba mzima kabisa. Karibu kwenye dawati letu la michezo. Moja kati ya post ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ni post ambayo ameiposti CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, na maneno ambayo ameandika kunako page yake ya Twitter, huku akiandika over 130 36% of Tanzania national team is Simba Sports Club, 9 player out of 25, 2 goalkeepers, 1 center back, 1 left back, 1 right back, 2 midfielder, lakini pia 2 striker. Alafu akiwa ameposti picha ambayo ina kikosi cha Taifa Stars ambacho kimeitwa kambini Agosti 21 kwa ajili ya mchezo wa awali wa kufuzu CHAN ambao utachezeka dhidi ya Uganda. Sasa kupitia posti hiyo watu wengi wamecomment, wengine ambao hawakupendezwa na kile ambacho amekiandika Barbara kupitia posti yake hiyo kwenye kurasa yake ya Twitter. Sasa miongoni mwa watu ambao nao hawakupendezwa na jambo hilo ni aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, huyu si mwingine bali ni Haji Manara. Sasa Haji Manara kupitia kurasa yake rasmi ya Instagram ameweza kuposti posti hiyo na akaandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: kuna vitu unapokuwa kiongozi haupaswi kuvisema, inaleta ukakasi na ni ushamba. Usimba na Uyanga kwenye timu ya taifa ni sumu kubwa kwenye maendeleo ya hii timu. Tumekuwa tunaleta utimu hadi kwenye national team na imetugharimu kwa muda mrefu mno. Mengine tuwaachie mashabiki oyaoya wa mtaani ambao kwao kila kitu ni kutambiana tu, lakini unapokuwa kiongozi kuna vitu haupaswi hata kuvifikiria. Last game wachezaji wengi waliocheza Taifa Stars walitoka Yanga na hatukuona kiongozi yoyote wa klabu hiyo aliyetamba kwa hilo. Kozi wanapokuwa pale wote wanakuwa wakiwakilisha nchi. Timu yenyewe haipati mashabiki wengi wa kuisapoti uwanjani, kisha kiongozi wa klabu analeta ushabiki kisa wachezaji wa timu yake wameitwa wengi. Utajisikiaje kuona mchezaji wa timu yako akizomewa uwanjani na shabiki wa klabu nyingine? Na hilo utakuwa haujasababisha wewe kwa kuandaa ujinga kama huo. Ni ile basi tu, mengine hatutaki kusema. Katika hao tisa kuna wengine hata game moja hawajawahi cheza msimu huu. Inashangaza hata imekuwaje wameitwa kwenye timu hiyo. Hayo ni maneno ya Haji Manara akiyaposti na kuandika ujumbe wake huo na kuonyesha kutokuridhika au kutokufurahia kitendo ambacho amekifanya Barbara Gonzalez kwa kuposti kikosi hicho cha wachezaji wa timu ya taifa na wako outline wale wa klabu ya Simba na kujivunia kwamba kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania basi kina wachezaji wengi kutoka kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Usimba na Uyanga unaonekana kwenye kila mahali, lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe mfupi sehemu ya comment section uniambia kwamba je, swala zima la Usimba na Uyanga ni kwa namna gani ambavyo linafifisha au unaweza kusema linadhorotesha timu yetu ya taifa. Bwana, shukrani zangu za dhati kwa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi nikuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unafikiwa na habari zetu zote. Bwana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye. NBC Premier League.